Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ripoti mpya kuhusu mabadiliko ya tabia nchi yapendekeza watu wapunguze kula nyama. Kulikoni? Na nchini Ethiopia, nyumba za wajawazito kusubiria kujifungua zimekuwa mwarobaini wa vifo vya mama na mtoto. Na mashinani basi hii leo tunabisha hodi nchini Tanzania. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi kukusalimu kutoka hapa NewYork, Marekani, leo tarehe 8 mwezi Agosti mwaka 2019. Karibu basi na tuanze uchambuzi wa habari zetu. Ardhi ni rasilimali muhimu ambayo iko katika shinikizo kubwa kutokana kwa binadamu na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia inaweza kuwa sehemu ya suluhu ya changamoto hizo, imesema ripoti ya jopo la kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi IPCC. Arnold Kayanda na taarifa kamili.
Ripoti hiyo iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, imesema wakati huo huo, kuhakikisha kiwango cha joto duniani kinasalia chini ya nyuzi joto 2 itawezekana tu kwa kupunguza gesi ya viwandani katika sekta zote ikiwemo ardhi na chakula. Kwa mujibu wa Hoesung Lee, mwenyekiti wa IPCC, serikali ziliipa changamoto IPCC kwa mara ya kwanza kuchukua hatua ya kutathmini kwa kina swala zima la ardhi na mfumo wa mabadiliko ya tabia nchi, na tumefanya hivyo kwa mchango mkubwa kutoka kwa wataalamu wa serikali zote duniani. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya ripoti za IPCC, asilimia kubwa ya waandishi, yaani asilimia 53, ni kutoka katika nchi zinazoendelea. Ameongeza kuwa ripoti hiyo inaonyesha kwamba udhibiti mzuri wa ardhi unaweza kuchangia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini sio suluhisho pekee. Kupunguza kiwango cha gesi ya viwandani katika sekta zote ni muhimu sana ili kuhakikisha kiwango cha joto duniani kinasalia chini ya nyuzi joto sentigredi 2 kama sio nyuzi joto sentigredi 1.5. Ripoti hiyo ya IPCC imesisitiza kuwa ardhi ni lazima iendelee kuzalisha ili kuhakikisha uhakika wa chakula kwa idadi ya watu inayoendelea kuongezeka na ongezeko la athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi katika uoto wa asili. Na hii inamaanisha kwamba kuna ukomo wa kiwango ambacho ardhi inaweza kuchangia katika kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi, kwa mfano kupitia kilimo cha mazao yanayoleta nishati na upandaji miti. Pia imesema nishati tokanayo na kilimo inapaswa kudhibitiwa vema ili kuepuka hatari ya uhakika wa chakula, bayoanuai na mmomonyoko wa ardhi. Kwa mujibu wa IPCC, ripoti hii itafanikiwa kutegemeana na sera mwafaka na mifumo bora ya utawala.
Serikali za Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC zimechukua hatua mahususi kwa kuwa na mazungumzo huko Goma, jimboni Kivu Kaskazini, kuona ni jinsi gani ya kuimarisha uhusiano wao mpakani na kuleta mazingira bora kwa mataifa yote ya ukanda wa Maziwa Makuu. Sifa Magoro wa Radio Okapi ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DR Congo MONUSCO anafafanua zaidi.
Wakikusudia kujiunga pamoja katika hatua za kuepuka kusambazwa kwa magonjwa na hata kulinda usalama wa wakaaji kwenye mipaka, viongozi wa Rwanda na Kongo wanasema kutamani kuboresha vilevile shughuli za kiuchumi kwa faida ya wananchi wa nchi zote memba wa Maziwa Makuu. Ndivyo alivyozungumzia waziri wa Kongo wa afya Bwana Pierre Kangudia.
Je pense que c'est dans l'intérêt des
Nawaza kama ni kwa faida ya nchi zote jirani ya Kongo. Tena sisi na Rwanda tunatetea katika mazungumzo tuliyokuwa nayo faida ya wananchi wote wa eneo la ziwa kama vile wa Sudan ya Kusini, Uganda, Rwanda, Burundi na Tanzania. Ni nchi zote ambazo zinakuwa katika hatari ya kuambukizwa na magonjwa kutoka Kongo.
de la République démocratique du Congo.
Jueni kama kundi la wataalamu mbalimbali wa Rwanda watajielekeza nchini Kongo kwa kutimiza ushirikiano huo. Tena jumbe la Kongo pamoja na washirika wao wa kimataifa waliendelesha kazi hii siku ya tatu mjini Goma.
Na punde basi tutaelekea mashinani kusikiliza maoni ya Angela Kileo, mtafiti kijana katika mradi wa Youth Think Tank ulioko nchini ya shirika la Restless Development Tanzania. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika Makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi, na pia tembelee basi wavuti wetu news.un.org/sw kupata habari zaidi. Tunasonga mbele basi na uchambuzi wa taarifa zetu za habari siku ya leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu UNFPA nchini Ethiopia kwa ushirikiano na serikali wameanzisha nyumba maalumu za wajawazito ambapo wanasubiria hadi pale wanapojifungua ili hatimaye kupunguza vifo vya mama na mtoto, kuhakikisha kwamba wanapata huduma muhimu. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
ቦታ ወሸሳምት ጋሪ ለገባዊት በጣም ደስ ለቤተሰቡም በጣም ደስ ባለ።
Hii ni sauti ya Ekram Yasin akisema amerejea nyumbani baada ya wiki 3 na kwamba familia yake inafurahi amerudi akiwa salama na mtoto wake aliyejifungua. Idadi ya wanawake kama hao ambao wanakaa katika nyumba za wajawazito katika wiki zao za mwisho za ujauzito inaongezeka huku wakipata huduma muhimu kutoka kwa wataalam. Wizara ya Afya nchini Ethiopia kwa kushirikiana na wadau wanaendesha nyumba hizo katika vituo mbalimbali vya afya kote nchini. Bettina Mas ni mwakilishi mkazi wa UNFPA nchini Ethiopia.
For UNFPA, ending preventable maternal death is a key transformational result towards the achievement of the Sustainable Development Goals.
Kwa UNFPA kutokomeza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua ni nguzo muhimu katika kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu.
I am convinced reducing maternal morbidity and mortality as well as neonatal morbidity and mortality in Ethiopia.
Nimeshawishika kwamba nyumba za wajawazito ni muhimu katika kupunguza idadi ya vifo vya wanawake na watoto wakati wanapojifungua nchini Ethiopia, na ndio sababu UNFPA itaendelea kuimarisha msaada wake katika kufanikisha mpango huo.
This is why UNFPA will continue and even strengthen its support to this intervention.
Wanawake wakati wakisubiri kujifungua katika nyumba hizo wanapata huduma za afya. Etenesha Abate ni mama mjamzito katika moja ya nyumba hizo.
የ3 ሰዓት መንገድ መጥቼ ጤና ጣቢያ ክትትል አድርግ ነበር።
Nilikuwa nakuja katika kliniki ya wajawazito katika kituo hiki cha afya na nilazimika kusafiri mwendo wa saa 3.
አሁን ከዚያ ክትትል አድርግ ነበር። አሁን ከዚያ በኋላ ይኸው አደጋ እንዳይደርስብሽ ተቀመጭ ሲሉኝ ተቀምጫለሁ።
Walinishauri kuishi hapa ili nisihatarishe ujauzito wangu.
Ushiriki wa jamii umefanikisha nyumba hizo, kwani hao ndio wajenzi wa nyumba hizo na huchangia chakula, huku pia wakishawishi wanawake wajawazito kwenda katika nyumba hizo.
Na sasa basi ni mashinani ambapo Angela Kileo, mtafiti kijana kutoka mradi wa Youth Tank unaosimamiwa na shirika la Restless Development nchini Tanzania, anatoa ushauri wake kwa serikali ya Tanzania katika harakati za kuboresha maisha ya vijana nchini humo.
Serikali inabidi isaidie vijana hasa hasa katika upande wa elimu, kwa sababu vijana wengi kwa sasa hivi wanapata changamoto za kupata kazi, na ukiangalia upande mkubwa ni kwa sababu ya kwamba ujuzi wao hauendani na soko la ajira linavyotaka. Kwa hiyo serikali inabidi itie mkono wake katika kusaidia mfumo wa elimu uweze kuwa mfumo wa utendaji zaidi kuliko mfumo wa maandishi, ili kuwawezesha vijana wanapofikia umri au muda wa kuingia kwenye soko la ajira wawe wanakidhi vigezo vinavyotakiwa kwenye soko la ajira.
Naam, kwa maoni yake Angela Kileo kutoka Tanzania, ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa jijini NewYork, Marekani. Tukutane tena kesho basi kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, lakini pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, fundi mitambo hapa alikuwa ni Arnold Kayanda. Kwa heri basi kutoka NewYork.